Mara nyingine tena, karibu mtazamaji wa The Hill TV Tanzania katika kipindi hiki cha Ulimwengu wa Siasa. Mimi ni Adamu Hussein Chauya na hii ni The Hill TV Tanzania. Katika makala hii tunatazama jinsi vikwazo vya magharibi vilivyoshindwa kwa Urusi. Lakini ni kwa nini vikwazo hivi vya magharibi vilishindwa kutoa pigo kwa Urusi? Basi endelea kuwa nami nikujuze juu ya hili. Wakati nchi za magharibi zinatazama namna ya kuiangusha nchi ya Urusi, hasa wakati ilipoanza kufanya uvamizi wake huko nchini Ukraine kama sehemu ya operesheni ya kijeshi kama yenyewe ilivyoeleza, vikwazo vingi viliwekwa dhidi ya Urusi. Lengo la kuwekwa kwa vikwazo hivyo ilikuwa kutoa pigo kwa haraka hasa kwa uchumi wa Urusi ambalo lingechukua miaka kupona. Hata hivyo, jambo lililowakatisha tamaa sana wanasiasa wa magharibi sio tu kwamba Urusi ilinusurika na dhoruba ya vikwazo, lakini ina uwezo wa kuibuka na nguvu zaidi kuliko hapo awali. Wakati wa hotuba nchini Poland mwaka jana, Rais wa Marekani Bwana Joe Biden alijigamba kwamba vikosi vimepunguza arabu ya Kirusi kuwa kifusi, na alitabiri kwa ujasiri kwamba uchumi wa Urusi ulikuwa njia ya kukatwa katikati. Lakini waziri wa Ufaransa wa fedha Bwana Bruno Le Maire alienda mbali zaidi na kutangaza kwamba magharibi italeta kuporomoka kwa uchumi wa Urusi. Tunapigana vita kamili vya kiuchumi na kifedha dhidi ya Urusi, aliambia mtangazaji wa Ufaransa mnamo mwezi Machi mwaka uliopita. Usawa wa kiuchumi na kifedha wa nguvu unaopendelea kabisa Umoja wa Ulaya ambao uko katika mchakato wa kugundua nguvu yake ya kiuchumi. Licha ya ahadi hizi kubwa, uchumi wa Urusi ulipungua kwa asilimia 2.5 tu kwa mwaka jana. Kupungua kwa kiwango kidogo kuliko kile kilichotokea wakati wa shida ya kifedha ya mwaka 1998 ambayo ilikuwa ni asilimia 5.3 na mdororo mkuu wa uchumi mwaka 2008 ambayo ilikuwa ni asilimia 7.9. Katika ripoti iliyochapishwa mwezi uliopita, shirika la fedha la kimataifa lilitabiri kwamba ukuaji wa uchumi wa Urusi ungepita ule wa Ujerumani na Uingereza mwaka 2023. Wala vikwazo havikufaulu kiugeuza Urusi kuwa ya kimataifa. Ripoti ya hivi majuzi ya chuo kikuu cha St. Gallen nchini Uswizi iligundua kuwa ni asilimia 8.5 tu ya makampuni ya Ulaya na G7 yaliyoitenga Urusi kati ya Februari na Novemba mwaka 2022. Wakati huo huo, mauzo ya biashara ya Urusi na mataifa yenye nguvu ya kiuchumi zisizo za magharibi kama vile Uchina, India, Uturuki na Indonesia ziliongezeka. Mapema mwezi huu, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Bwana Josep Borrell alilazimika kukiri kwamba mkakati wa vikwazo wa nchi za magharibi hauendi kulingana na mipango. Ni kweli kwamba uchumi wa Urusi haujaporomoka na kwamba pato la taifa sio kama ilivyotabiriwa, na ni kweli kwamba mwaka jana ilipata mapato ya juu sana ambayo yalitokana na mafuta na gesi. Hii ni kutokana na uhaba wa gesi ambao ulionekana baada ya vikwazo vya nchi za magharibi juu ya kununua gesi ya Urusi. Lakini baadhi ya nchi kama vile India pamoja na Uchina zilitumia nafasi hii ya watu wa Ulaya kuchukua gesi kutoka Urusi na kuiuza nje ya nchi zao. Hili liliongeza mapato makubwa sana kwa nchi ya Urusi. Wakati wa hotuba yake kwenye Jumuiya ya Ulaya katika kikao cha bunge, moja kati ya mambo ambayo walikuwa wakiyazungumza ni juu ya namna ya kuiporomosha Urusi kiuchumi, lakini jambo hili kwa namna moja ama nyingine ilishindikana. Lakini je, Urusi iliwezaje kushinda vikwazo visivyo vya kifani vya Umoja wa Ulaya katika uchumi wao? Ili kujibu swali hili, moja kati ya vyombo vya habari huko nchini Urusi ilizungumza na wanauchumi na wafanyabiashara wa Urusi katika tasnia kuanzia kilimo hadi teknolojia ya habari. Walisema kwamba vikwazo vya magharibi vilielekea kushindwa tangu mwanzo kwa sababu vilijengwa kwa mtazamo potovu wa uchumi wa Urusi. Washirika wa Urusi walisisitiza kwamba ingawa vikwazo hivi bila shaka vilileta changamoto za kiuchumi kwa Urusi kwa muda mfupi na muda wa kati, pia vilitoa fursa nzuri ya kufufua tasnia ya ndani na uwezo wa kisayansi na pia kuanzisha ushirikiano mpya na nchi za Asia Mashariki ya Kati, Amerika ya Kusini pamoja na Afrika. Uchumi wa Urusi ulianza kukua tena Kutokana na mipango iliyoshindwa ya watu wa Magharibi. Mkakati ama mpango ulioshindwa katika majuma na miezi kadhaa baada ya kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi huko Ukraine, Marekani na Umoja wa Ulaya zilizindua baadhi ya vifurushi vya vikwazo vikubwa katika kumbukumbu ya hivi karibuni. Serikali za Magharibi zilishinikiza mfumo wa malipo wa kimataifa wa SWIFT, kuzifukuza benki kadhaa kubwa zaidi za Urusi, zikazuia meli na ndege za Urusi kuingia kwenye bandari zao pamoja na anga zao, na kuweka udhibiti wa usafirishaji unaolenga kuizuia Urusi kufikia teknolojia mbalimbali za hali ya juu na vipengele muhimu vya uzalishaji. Ingawa msururu huu wa vikwazo hapo awali ulisababisha rabo ya Urusi kushuka thamani na mfumuko wa bei kuongezeka, athari ya mshtuko ilionekana kuwa ya muda mfupi. Na hii ni kutokana na wataalamu wa uchumi katika nchi hiyo kutazama namna ya kuboresha uchumi wao wakati huu nchi yao ikiendelea na mapambano huko nchini Ukraine. Ndani ya wiki chache rabo ilipata thamani yake na kukua zaidi. Kadhalika, mfumuko wa bei ulifikia kiwango cha juu cha asilimia 17.8 mnamo Aprili mwaka 2022 na kisha ukaanza kupungua kwa kasi na kufikia asilimia 11.8 mnamo Januari mwaka 2023, kiwango cha chini ya nchi nyingi za kati na mashariki mwa Ulaya. Kinyume na matarajio ya wanauchumi wengi wa nchi za Magharibi, kiwango cha ukosefu wa ajira cha Urusi hakikuongezeka tu, lakini kwa kweli kiligonga rekodi ya baada ya Usovieti asilimia 3.7 mnamo Desemba mwaka 2022. Licha ya vikwazo vipya vya kifedha na vifaa dhidi ya wasafirishaji wa Urusi, mawasiliano ya biashara ya nje pia yalibaki. Nguvu ya ziada ya sasa katika akaunti za Urusi, ambayo hupima tofauti kati ya mauzo ya nje ya biashara ya nchi na mapato, ilifikia rekodi ya dola 227.4 bilioni kwa mwaka jana, ongezeko la asilimia 86 kutoka mwaka 2021. Lakini kwa nini vikwazo hivi visivyo vya kifani vilitoa matokeo haya yasiyo ya kushangaza? Jacques Sapir, mwanauchumi katika shule yenye makao yake makuu mjini Paris nchini Ufaransa, masomo ya juu katika sayansi ya jamii, aliiambia Radio Sputnik ya Urusi kwamba sababu waliegemezwa kwenye misingi ya uongo kuhusu ukubwa wa udhibiti wa uchumi wa Urusi. Sehemu kubwa ya tatizo, alielezea kuwa ni kwamba watunga sera wa Marekani na Ulaya walikuwa wakiangalia takwimu zisizo sahihi. Kipimo kikuu kinachotumiwa na nchi za Magharibi kupima uchumi wa Urusi ni pato la jumla la ndani la GDP, ambalo linahesabiwa kwa kubadilisha tu thamani yake katika rabo kuwa dola za Kimarekani. Sapir alisema kuwa pato la taifa la kawaida lilidharau nguvu ya uchumi wa Urusi kwa sababu ilishindwa kutoa hesabu ya usawa wa nguvu wa ununuzi PPP, ambayo hurekebisha kwa tofauti za gharama katika nchi zote. Aidha, amebainisha kuwa ingawa pato la taifa la Urusi lililinganishwa na pato la taifa la Uhispania, pato la taifa lililoegemea PPP lilikuwa takribani kiwango sawa na cha Ujerumani. Jambo lingine muhimu lilikuwa ukweli kwamba uchumi wa Urusi ulikuwa na mwelekeo mdogo sana wa huduma kuliko wenzao wa Magharibi. Sapir alielezea kuwa ingawa huduma zinaweza kutumika kama chanzo muhimu cha ukuaji wa uchumi wakati wa amani, bila shaka zilichukua nafasi ya nyuma kwa sekta ya utengenezaji wa bidhaa wakati wa machafuko ya kijiografia. Alibainisha kuwa Urusi bado ilidumisha msingi mkubwa wa viwanda na ilikuwa muuzaji mkuu wa kimataifa wa gesi asilia, mafuta, metali adimu za ardhini na bidhaa za kilimo. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, kuna mengi ambayo yananasibishwa wakati huu wa vita ya Urusi na Ukraine, na ni vipi nchi za Magharibi ambazo ziliweka vikwazo kede kede zikishirikiana na Marekani zilishindwa, na wengi wanaona Urusi imetumia fursa hiyo ya vikwazo kuweza kujiimarisha kiuchumi. Naitwa Adamu Hussein Chauya na hiki ni kipindi cha Siasa za Ulimwengu. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii uweze kupata taarifa hizi kwa undani zaidi kila kukicha ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia.